Welcome to Inspiration Show, where hope is restored, faith is lifted, and mind are refreshed. This is not just a show, it's a journey of encouragement, truth, and transformation. As you all know, we are living in the world full of pressure, pain, and anxiety. And the way we choose to think about our lives can shape our reality. And today we are going to speak about the power of positive thinking. And I'm privileged and I have guests. Welcome to the show, and I'll be your host, Brenda Kinoti.
Thank you.
You can comment and write in our social media handles: Facebook, Kings TV, YouTube, Kings Fraternity, TikTok, Kings TV underscore 13. Welcome, guys.
Asante sana.
Thank you so much.
Can you kindly introduce yourself? Sijui nitaanza na nani?
Na mubabas.
Okay, unajua wanasemanga ladies first.
Yeah, very true. Thank you.
But he's the only gent in the studio.
Yeah, okay, wamejitetea sana.
Okay. Very well. Thank you for welcoming me here. My name is Moses Wanjiku. Ukipenda sana niite Baba Kai. I am a surgeon. I am a gynecologist, beauty therapist pale hivyo Good Hope Hospital. I'm happy to be here.
Wow. Thank you.
Thank you for inviting me here. Inspiration Show.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Hey guys, my name is Wambui Nyokabi, a founder of Wambui Media Hub, which is an online platform. I'm also a CEO of Justice and Hope Advocates. Pale hivyo huwa tuna deal na haki za watoto, and I'm very happy to be here.
Yeah, thank you.
Yeah.
And our sister here.
Okay, guys, thank you for hosting me. And my name is Beatrice Award, just a common mwananchi. Trying to hustle here and there.
Wow, thank
I do all.
you. But then you look beautiful and great.
Thank you. Despite me being a hustler, right?
Yeah.
Yeah, it doesn't matter. Unajua kuvaa vizuri haimaanishi ati wewe uko hapo juu ama chini. Ni vizuri kuvaa vizuri.
Kweli.
Unajaribu tu.
Okay, tukiingia in the topic of today about the power of positive thinking. And starting with you, Christine, what does positive thinking mean according to you?
For me, positive thinking is it means focusing on the good things, unaacha hizo negative results. So briefly, having a positive mind is being hopeful and optimistic. You expect that things will turn out to be good.
Wow.
Unaachana na negative results. For example, ukifanya kitu, ukiamua kufanya kitu, ukiona mwingine anafanya, unasema, "Hey, mi siwezi fanya hivi, ni ngumu." Just believe in yourself na ujiambie, "I think I can try this and maybe nitaweza." Yeah.
Okay, ushajipata mahali unaona uko yani uko na negative mindset.
Of course.
How did you cope with that?
Of course. Okay. First thing, when I was starting my company, that is Justice and Hope Advocates, a lot of people walikuwa na negative mindset, wanasema, "Ay, you know Wambui, ay, hauwezani na hii kitu, ni ngumu, unafaa kuwa na pesa mingi, sijui nini, sijui nini." But when you think positively, when you surround yourself with positive people, everything will be good.
Wow.
Yeah.
About you, Mr. Mark, Moses Mark, how does your mindset influence the way we live?
Okay, a very good question. Okay, ile kitu yenye inafanya your mindset, how does it influence your way of living, right?
Yeah.
Okay, ina influence hivi, sawa sawa. Mimi ni beauty therapist, sawa sawa. Umekuja pale hivyo kwa spa yangu, are we together? Lakini unakuanga na ile ya hizi kucha zangu zinakaanga kama zimekuliwa na nini, haziwezi kuwa fiti, unaona? Yaani umeweka ile mindset fulani, sijui kama unani understand.
Yeah.
Umeweka ile mind fulani, it can't be good, unaona? So inakuinfluence, unaishi kuwa ile ya uko na ka low self esteem fulani hivi juu, oh, I can't do this, I can't do that. Inakuinfluence, unakuwa your life, utapata tu we unajirudia tu, unajirudia tu, unajirudia.
So you mean unapaswa kuwa na that positive mind ndio.
Positive mind, yeah, every time kila kitu unafanya, ukianzia business pale hivyo kijani pale hivyo njei, ukianzia business pale, just hope uko na ile, yani mind yako inakwambia, ah, hii nayo, ah, hii inakuja kama imepika, unaona? You have that positive mind. Are we together? Yes.
About you, Beatrice, ushajipata in that kind of situation?
Of course, hizo situations zinakuanga. Unajua venye like ama tuseme tu like pressure outside social media vile zinakuwa na pressure ile excess.
Eh, kabisa, kwanza hiyo ndio worse.
Eh, inakuanga excess like ama maybe place unasoma, place unafanya kazi, your colleagues, ama hapa tu kwa nyumba tu your sisters, like wanafanyanga tu like inaleta tu hiyo negative mind na unajipata tu in a certain situation uko zile za "God, why me? Mbona mimi ndo kanieka hivi?"
Okay, ushaipatana na marafiki wenye wanakuinfluence, yani wanakuambia kitu lakini wewe in your mind unaona hapana, hii siwezi, lakini wanakuambia.
Exactly. I had a friend in high school juu nilikuwa boarding, so naona kuna hawa wenye wanajionanga wako body shape yao inakuanga the best ever. So yeye alikuanga discriminator kabisa. Alikuwa anajua she's always the best. Alikuwa anaitwa Olivia. So Olivia alikuwa anajua always the best. So ile time tumetoka bafu, ndio kila mtu ako na ile suti ya brown, eh, ingine nyeusi. So yeye atakuja akamwambia, "Ah, Aki Beatrice, unakuanga na hii mfupa ya kiuno, mi siipendi." So like, ah, sasa unajua anacha mtu na kwa zile za guy. Kwani hii mfupa yangu inakaanga aje? Anaenda kwa mwingine. Wewe unakuwa na ma stretch mark nini nini. Ati oh, kwani unanyonyesha ushala maziwa zako zishaanguka, like unaona sasa anakuacha unakuwa zile za guy. Kwani nini ilifanyia Mungu akanieka hivi? Na ukimwangalia pia si ati ako perfect vile, ni ile tu hiyo ndo kazi yake, anataka tu akuweke pale chini ndo usionange ni kama usione ni kama umempita. Ujue tu uko down.
So so una support ukuwe on your own, usifuate venye marafiki wanakuambia.
Eh, we kuwa tu on your side, ushaumbwa hivyo, you can't change. Na
Very true.
Enyewe.
hii ndio kitu inafanya most of the ladies wanaenda plastic surgeries, wanatumia, unapata wanaenda social media, mtu anaambiwa mix mayai na kitunguu, paka paka, chapa chapa, itamea.
Na una mix.
No, like hiyo ni kitu iko.
Okay. What advice would you give to someone mwenye anataka kustart thinking positively? Unajua kuna wenye wako in that negative thing na wanashindwa venye watacope.
First thing, ukianza siku yako, start your day with positive thinking.
Ungewaambia?
Amka ujiambie, "Wamboi, you are blessed, hauwezi fanya hizi vitu negative. We sema tu vitu positive ziko zinakuhusu. Useme siku yangu itakuwa mzuri, everything that I will met on the road or somewhere else atanipea vitu positive.
Wow.
Yeah.
Aha, maoni yako?
According to me, I will say one thing that 1,000 miles start with a single step. Are we together? Nikisema hivi najaribu kusema ndo uachieve kitu yenye unataka lazima uanzie, na ukienda kuanzia hiyo kitu have that positive mind. Are we together? Acha kusikiza majirani venye wanasema, oh, hiyo nayo uwezi, oh, hiyo nayo ati unataka kujenga nini ya mabati wapi ya mawe ni. Don't listen to outsiders. Are you together? Just believe in yourself. Yes, I can. Are you together? Ukaangalia hata kwa Biblia, ukaangalia wanaume wengi pale hivyo kwa Biblia walikuwa believers. Are you together? Ukaangalia kama there is this man ambaye alikuwa na wasichana, alikuwa na mali, akakuja akamalizwa na ni shetani aliomba Mungu chance ammalize aone kama atatoka kwa Mungu. But this man hakutoka. Are we together? Alikuwa na ile mind ya no, mi kwa God siwezi toka. Sawa, anaambiwa mpaka na bibi yake, si utusi huyu Mungu wako. Are we together?
Eh.
Alimtusi, hakumtusi, hakumtusi.
Hakumtusi.
So alikuwa na ile mind positive about his life. Hata hizi vitu zote zikiisha, mimi namwamini Mungu. Mungu atanipea zingine. And after that alipewa vitu double double. We together? So have that kind of a mind yenye ni positive.
Amen.
Yeah.
Okay, Beatrice, kuna wenye wamelelewa in family wako in much trauma, inaitwaje tu traumas, wengine wamekuwa rejected.
Trauma.
What can you advise them?
Like hiyo ni kitu iko. Unajua hadi Biblia ilisema, hadi Yesu mwenyewe, like tunaambiwa Yesu venye alianza ministry alikataliwa kwao, akaenda kwingine.
Aya, kweli.
So no, there's always a place for you and God created you for a purpose. Yeah.
Oh, thank you. Okay, well, stay tuned. And we are going to take a short commercial break and we'll be right back.
Thank you very much, our viewers. Continue watching us and commenting about this show wherever you are watching. You can talk to us in our social media handles, YouTube, Kings Fraternity, Facebook, Kings TV. Okay, back to you, Christine. How do the people around us influence the way we think and feel?
Unajua, the moment that you surround yourself with people who think negatively about you, of course it influence how you think. Kama wewe ni mtu wa kufuata watu, si mtu wa kufuata purpose yako and what you want, you just listen to people na unafanya venye tu wanataka, of course it will influence that.
Oh, wow. About you, do you think believing in positive thinking can actually change someone's future?
Yes, it can. Are you together? You have asked, ebu repeat that question.
Do you believe positive thinking can actually change someone's future?
Repeat it, wasikie vizuri. Yes, it can. Why? Why can it change? It can change with this reason. Are you together? Believing in that positive thinking. Are you together? Yani husikii venye Wabunyo Kabi venye anasema. Are you together? You are just believing in yourself. Are you together? Unasema mimi nikianza hii kibanda inayo watu watakuwa wanakuja sukuma, watakuwa wanaendea hapa. Kitunguu watakuwa wanaendea hapa. You have that positive mind. Are you together? Na unaanzianga hapo. Are you together? Mwenye ako na green grocery kubwa kabisa pale Kiambu alianzia kwa hiyo kibanda. Venye tu alianzia na ile mind. Are you together? Positive. Believing that positive mind. Yeah.
Oh, wow. Beatrice, what would you say to someone who thinks positive thinking is just a wishful thing?
Unajua tunaambiwanga this world, what you think is always like tunaambiwa, okay, first tunaambiwanga your mind or your brain is a garden. Kenye unai like kama tu garden, if you feed, ukipanda anything on the garden na uache maybe ukose kuipalilia, itakuwa na weeds, of course. And whatever you think, those are the seeds that you put inside your garden. So inalingana which type of seeds that you putting inside your garden. So it's all about you. No, tujue like this is what I'm supposed to be doing. Wewe ni mtu mkubwa, unafaa kujua these are the best things for me and these are the worst things for me.
Oh, what about you, Christine? What would you say to the someone who is saying positive thing is just a wishful thing?
Positive thing si ati kitu ya kuenda inalipishwa pesa mingi uende usomee shule. It's something that you start it you yourself. Hakuna mtu mwenye atakuja kukuforce. Brenda, you have to think positively. Hiyo ni kitu ya kujiamulia mwenyewe, na ndio maana nimesema when you want to think positively, anzisha siku yako na kujiambia vitu positive. Mimi nimebarikiwa. Unajua there are some people wenye huwa wanasema kitu ikikosa kufanikiwa, mimi nililaaniwa, sijui my family, sijui familia yangu hatujaifanikiwa kwa marriages, familia yangu hakuna mtu mwenye ako na gari, familia yangu hakuna mtu mwenye ashaienda majuu. When you start that day with thinking positively and then surround yourself with people who think positive, si ati watu wanakudiscourage, si ati watu wenye wanakuambia, "Ah, sasa uliona tuanzishe hii biashara hii, hakuna kitu, hakuna mtu imepeleka, hakuna mtu imesaidia." Ati unaona, uliona tu usome journalism. Unajua journalism saizi media imejaa, then there is a time kuna time itakuja ati media stations ziishe.
Yeah, hakuna pesa, hakutapata kazi.
Sawa, media stations zitaisha, but online ziko. Yeah.
Oh, that's nice. Okay, to the comment section, kuna mtu anauliza, "I have tried to stay positive, but sometimes life gets too heavy. What can I do when my thoughts keep going negative?"
A very good question. The man who invested bulb alijaribu 9099 times. Are you together?
Doi wake.
Yeah, doi wake. Alikuwa anaiweka inalipuka. Akiiweka inawaka inalipuka. Are we together? Don't say that life is so hard to you. This life tunaishi kwa kujaribu. Are we together? Have the positive mind, jaribu and it will work. Usiseme ati life ati imekuwa ngumu sana kwangu. Imagine that man kama alikufa moyo aseme, "Ah, let me give up with this." Lakini ilienda kuwaka venye amefika ya thousand time. Are you together? So you are not supposed to lose hope about that. Are we together? Whatever you are about to start, don't say nitajaribu kesho, kesho, kesho. Hapana. That time, that is the right time for you to start the business, to start your thing, what you want to start. Can you start it now and have the positive mind? Yes.
Oh, wow. Beatrice, kuna mwenye anauliza, "I have heard people say we should speak good things into our lives.
Does that work, really work?
It does. Ndio tunaambiwanga ulimi ni mzito, ulimi ni panga. Inaweza kata na itoke tu, like ikatike ipotee kabisa, na bado inaweza jenga. Like whatever you say, positivity, like just speaks venye tu Christine amesema, when you wake up in the morning, hii inakuanga the best time ya ku nini, ya kujitengenezea like your day. You have to, like tunaambiwanga the usiwahi sema "This is a bad day for me." Bad day inakujanga kulingana na attitude yako. Attitude yako ikiwa mbaya, day yako itakuwa mbaya obvious. Na ukisema like tunaambiwanga sometimes mtu akikupigia simu anakuuliza uko aje, kwa sababu niko tu poa. Utakuwa tu poa, lakini utakuwa poa. Nasema tu I'm good, I'm doing fine, everything is great. Even though unajua like kuna tu mashida fulani, wewe sema tu mimi niko sawa and just pray.
Okay, kuna mwenye mwingine anauliza, "I struggle with overthinking, anxiety. How can I train my mind to stay positive every day?" Ana struggle with anxiety, hiyo overthinking. Unajua kuna watu wanakuanga hivyo.
Exactly. Ndio tunaambiwanga fake it until you make it. You don't just fake lifestyle, you also fake at the our nini, our brain. Yeah. You must fake the positivity inside your brain until your brain is aware positivity is there. But still we have to know that kuna negativity na zinakuanga always, but you need to know how to cope with them.
Oh. To you, Moses, you want to add something?
Just to add Something on that. Unajua ukioverthink sana ni kwa sababu uko idle. Train yourself to do something. Kama kusoma novel, watching something like a documentary or something else, or try new things, to do new things so that your overthinking iishe. Yeah.
Okay, word ya mwisho to you, Moses.
Word yangu ya mwisho venye nitasema, I will say it is not yet unless umeendelea kujaribu what you are about to start. Don't say nitajaribu kesho. Hapana, this is the right time for you kuanzia hiyo kitu yenye unasema unaweza jaribu. Na juu nimesikia ni word ya mwisho, mnaweza niangalia pale hivyo Kiambu, pale hivyo Beauty from Within opposite Cooperative Bank, niko hapo, kuja tengeneze kucha, uso, kila kitu. Good Hope Hospital tuko pale Kahawa Wendani. Thank you.
Oh, thank you.
Thank you so much, guys. Venye tu nimewaambia, start your day with positive thinking. Also surround yourself with people wenye wanafikiria vitu poa. Na wacha niwaambie kitu moja, best yako hata ikusaidia, hata ikusupport on anything that you want to start. So uki surround yourself with other new people na utake kujua more, you will get positive results. My name is Wambui Nyokabi, and remember to follow me on my social media platforms, Wambui Media Hub, hapo hivyo TikTok, YouTube, and Facebook. Yeah.
Okay, for me, God first, everything will be better. My name is Beatrice Awor. Next time.
Thank you for watching Inspiration Show. Until next time, I hope you may learn something that you should start your day with a positive mindset. Until next time, my name is Brenda Kinoti. Stay tuned.